Kuna fununu kubwa ya Kayafungo kwamba inataka kuwekwa viwanda, iwekwe mitambo. Hii ni sehemu ya mila na desturi. Mila na desturi ndiyo asili yetu na ndiyo silaha yetu. Mila na desturi ndio Uafrika. Tunauza Uafrika wetu. Haya ni sehemu ambayo ina misitu. Misitu ina faida kubwa. Misitu ndiyo shina kubwa la uhai wa viumbe wote. Kwa hiyo haturuhusu eneo lolote la mila na desturi kuingiliwa kwa jambo lolote. Kama kuna mambo yanafanyika ndani ya mashamba ambayo yalitengwa tangu mwanzo, lakini sehemu zote za mila na desturi haturuhusu. Haturuhusu kiongozi yoyote kuingilia mambo ya ardhi ambayo ni kitu kisichokuwa na spare. Ardhi haina spare. Kwa hiyo tunasema tunalaani swala hili. Kiongozi yoyote ambaye tumemchagua asifanye jambo lolote, kwanza arudi, tukae pamoja, tuone ni wapi panahusu kufanywa hilo alilolifikiria. Ni marufuku kiongozi yote, awe diwani, awe mbunge, awe gavana, awe nani, hata awe rais. Hatukumuuzia nchi. Tukae tupange pamoja mambo ya maendeleo. Ni marufuku. Sisi wa Mijikenda sote tuko na msimamo huo. Tuko tayari kwa lolote, hatutoruhusu ardhi ifanywe kama biashara. Hatutaki.
Hatutaki kwa sababu ile ardhi ni ya watu, ile ardhi ni ya wananchi, ile ardhi county government inashikilia kwa dhamana tu, lakini si ardhi yao. Na tunavyojua ni kwamba hizi ardhi zinapewana wale ambao wana investors na hawalipi kitu, wanaleta mitambo yao kwa ajili ya ati watu watapata kazi. Hakuna hata mtu mmoja ametoka Ikanga ama ametoka Guruguru ama ametoka wapi kuja kuomba kwamba kwende viwanda kule vikajengwe huko. Wale wanafanya biashara, watu wetu watapata nini? Baada ya kufanya biashara, wanapoondoka zile ardhi watakuwa wana makaratasi, wamepata makaratasi hapo, wataanza kuuza. Mfano ile iliyotokea kule Vipingo. Vipingo ilitolewa wakati wa mkoloni. Wakati lizi ilipokwisha, watu wakauza ile ardhi ya Vipingo, na mpaka sasa watu wetu wanahangaika. Wanataka kuleta Vipingo wengine kule. Hatutaki, hatupingi maendeleo, tunapinga kwamba ardhi itolewe kiholela. Hatupingi maendeleo sisi, na kama ni maendeleo yaje kwa kusikizana. Kama mtu anataka kufanya biashara, hakuna mtu anakuja anakwambia wewe nipe pahali nijenge duka ili nimwandike kazi mtoto wako, na wewe ukubali utoe tu ardhi hivi hivi ili kwamba mtoto wako andikwe kazi. Hatuwezi kukubali hiyo. Sisi tumeandika barua kwa governor na tunategemea tupate majibu kutoka kwa governor. Kama hatukupata, tutakwenda kotini moja kwa moja.
Ardhi si bidhaa ya kuuzwa, na jamii yetu inakuwa kila wakati, lakini tunaona kwamba ardhi yetu inapeanwa zawadi, inapeanwa tu kiasi cha kwamba unasikia mahali fulani mtu amepewa eka 5,000, mahali pengine mtu mwingine amepewa 5,000, yule amechukua 10,000. Sasa hata kuna tashwishi ya kwamba wacha hizo eka 3,000 ambazo zinatolewa, kuna eka 200,000 za Galana Ranch pia nazo ziko katika hali ya kuenda Warabuni. Sisi tumetegemea ardhi hii, ndio ardhi ambayo tunatazamia kwamba mababu zetu walituachia, na sisi kadri tunavyopanuka tutaweza kuishi hapa. Lakini ikiwa kiongozi amepewa mamlaka, tumempatia kura, kura ndo tumempatia ili tupate kiongozi ambaye tunaweza kukaa na kushauriana, lakini si kutoa amri ya ardhi yetu kutolewa.
When it gets to a point that those who have been trusted with such positions are brought to question, then it means that there is something that needs to be done. We need to go back to the drawing board. We need to start Exercising the pertinent issues that are affecting this community. We need to rethink our decisions, and we need to look at key provisions of the constitutions, including public participation, which is envisaged under Article 10 of the Constitution. So it is high time we started discussing the issues that are affecting this community and see how we are going to progress as a community. Making decisions which are unilateral and affect the community is going to be very costly on everyone. And issues such as preservation of culture and drug abuse also need to be addressed.
Kana hatwaro kana mtu kuko watu mrahirika hinu ambayo mrahirikahi ambao mandakala madakosa hatu mandatoa ridha watu akupaya sababu wakatoa zavizho kahenda riziki goma mukulaje mana watu mandakala na makaratasi ndakala kukosi kahe basi si biashara be na magule yosi atu be omandapatano ula jeno si kwa sababu mwana wale kwanza yo county yo ni ya kwao, kwa sababu county ya atu maigwirira kwa dhamana kitu cha dhamana unadima kupa mtu wakara utuma damanya kitu na matakala manhala rates kila wakati watu wa kawaida kana hatu chamba uwekala wamba ni mung'aroni ma na huna malama maroye watu wakwe manao manamba uko tasika watu wakwe o investor manda kuricha mende kutukungia
Mama kukuko.
gamba name kwa
Mama kukuko. Vikara vicho kitu kala manyava. Ni milioni 250 zidze zeze kala were ni omuradi niwo na ndizvo virizvo hata waziri wa
Hai. Ime hivi kali.
Nzoni ha.
Yariana tsungula tsungula ni hini hani fanya
Tamona magongo kama.
Inakufa sana takala. Uye uye.
Uya.
Uyira kikwenu.
Uyira kikwenu kwa pole mwenye.
Mtumia kufoyere.
Muzi similani. Uchisimila.
Navone.
Unalomba madzo.
Nagaze.
Igomai.
Nagashuke. Babu ndo karieni. Riyo metaba utungini lakini kalona anaenda pia. Yaenda kutsangalojo. Bahuye kuria.
Nije
Bahuye kuria.